Habari ya jamii ya Wajaluo. Mimi kwa jina naitwa Wachira Kiago na mimi ni National Chairman Kikuyu Council of Elders. Mimi ni rafiki wa Luo Council of Elders na Mzee Peter Nyangaga alikuwa mmoja wetu wakati tulikuwa tumeanza uhusiano wa the two councils, Kikuyu Council of Elders na Luo Council of Elders. Sisi tunataka amani kama Wakikuyu, na all the way kama Kikuyu Council of Elders tulikuwa tumekaa vile tulikuwa tunasema tunataka Raila Amolo Odinga aongoze nchi, na kutokea wakati huo mpaka wa leo tunaamini hii nchi itakuja kukombolewa na Raila Amolo Odinga na mtoto wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo tuendelee tukishikana, sababu tuko na haja sana na hii nchi yetu. Tunaangalia mambo mingi, lakini Mungu atatusaidia. Asanteni sana.
Charles Mbugua, mimi ndiye patron wa Kikuyu Council of Elders Kiambu County na vile vile chairman wa ODM katika Kiambu County. Ni rambirambi, na kwa haya mengine tuko pamoja mpaka mwisho na tunaamini Mungu atakuwa nasi. Bwana asifiwe.
Nimesikia kidogo lakini sijui ni jina yangu tu nilisikia akitaja. Hivi nande Muriega, hamjambo? Kama vile ndugu yangu amesema, no protocols observed. Mimi naitwa Kioni Jeremiah Kioni kutoka kule Ndaragwa, mbunge wakati uliopita na wakati huu pia tuko hapa kwa sababu tunataka kusikia mwongozo ambao tutapatiwa na kiongozi wetu ambaye tunamjua kama Raila Amolo Odinga. Ile atasema tufanye ndio tutafanya, akisema turuke tutaruka, akisema twende mbele, najua atasema twende mbele, tutaenda mbele. Na nimekuja hapa kwa sababu mimi nilimjua mzee kupitia the Council of Elders ya Wakikuyu pia ya Wajaluo, na ni kwa sababu ya ile kazi ambayo ilikuwa imepatianwa na kiongozi wetu His Excellency Raila Amolo Odinga, tukaenda hiyo safari mpaka pahali tumefika, na hiyo safari tutaendelea mpaka mwisho yake. Mimi nilimheshimu hata kama sikuwa tunaongea sana, kwa sababu ilikuwa wazee wakiongea, na yale ambao walipitiza kama wazee ni mambo ambayo wengine bado wanajaribu kusema wakipuuza. Kule beleni kulikuwa wengine walikuwa wameongea kusema ya kwamba pengine Wakikuyu na Wajaluo hawawezi enda safari moja. Hayo yote yaliondolewa na hawa wazee. Safari ambayo tuko nayo tutaenda pamoja, na mimi nataka kusema hivyo kama katibu mkuu wa Jubilee na kiongozi wa chama chetu cha Jubilee ni Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo nikiwa hapa ni kwa sababu pia tuko na huo ruhusa ya kuwa hapa. Juzi tumekuwa pahali na yeye pamoja na kiongozi wetu, na alisema kwa mdomo wake, akasema ya kwamba yote ambayo yametendeka sawa, lakini kiongozi wake ni Raila Amolo Odinga. Kama Uhuru amesema kiongozi wake ni Raila Amolo Odinga, imebaki siku mbili tatu nne uone kila watu wote kutoka Mount Kenya wamepanga Raila, wamepanga laini nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kama vile rafiki yangu amesema, Mheshimiwa Nyikal, kuna viongozi wengi ambao Tuliangushwa, hata sio kuangushwa kura. Kura yetu iliibiwa pamoja na ya baba kule Mount Kenya. Na mimi nasimama hapa mbele yenu leo kusema ya kwamba ile safari ambayo mzee Peter alianzisha tutahakikisha kwamba imetimika. We will start with Raila Amolo Odinga until he is the president of this republic, for that is the time freedom will come. Sasa tumekimya kwa sababu tunataka atupe mwelekeo, na tutangojea mpaka atuambie wakati tutaongea, wakati tutafanya lini. He is our leader here and in Mount Kenya, and I want to tell you, do not doubt it. You will see it in the coming days. Namalizia na kusema hivi, kura yetu, kura ya baba kule Mount Kenya iliibiwa kwa usaidizi wa IEBC. Na sasa tunaona pia mwelekeo ukiwa wa kutoa wale commissioners ambao wamebaki kwa IEBC. Wale watatu ambao walisaidia kuiba, kazi yao imekwisha, kandarasi yao imekwisha. Wale wanne ambao wamebakia, wale ambao wako serikalini wameanza harakati za kuwaondoa. Tuko na viongozi kutoka kule bungeni watatusaidia. Lakini tujue sisi kama Wakenya, hao viongozi wanne wa IEBC wakitolewa, safari yetu ya kwenda mbele ndio tunaletewa shida. Kwa hivyo hata sisi kama Wakenya lazima tupinge hayo ambayo yamewekelewa katika bungeni, kwa sababu tusipofanya hivyo safari yetu na baba tunafanya kuwa gumu bure. Kuwa nje ya bunge term moja haina maana. Baba amefungwa miaka ngapi jela? Amekuwa detention miaka ngapi? Kwa hivyo kuwa ati nimepoteza kiti kwa sababu nilimfuata baba, hiyo sio jambo. Tutamfuata mpaka afike pahali alikuwa anataka kufika. Na mimi nataka kusema muangalie hatari iliyoko. Ukiona serikali, mtu amepata uongozi wa serikali na katika ile cabinet 70% ya members of the cabinet wametoka kwa jamii mbili, ametangaza hatari kwa Kenya. How can you pick 70% of your cabinet from two communities in a country where we have 42 communities? That's not leadership. Sitaki niseme mengi, nimekuja kusema pole kwa familia. Ni kweli kiongozi ametuacha, lakini nimeona viongozi wengi ambao watatuonyesha pahali ya kwenda. La muhimu ni kusema ya kwamba lazima tumsikize baba. Kule tumeachwa sisi, Uhuru ametuambia vizuri, nyuma ya baba mpaka mwisho, na tunagojea kuambiwa na baba pahali tunaenda. Nataka kusema ya mwisho hii, tafadhali, ukisikia kuna nafasi ya kuchukua kura, anza kuchukua leo, usigojee. Safari yetu haigojei, tutaanza leo. Lazima baba aingie Ikulu, kwa sababu wakati ule ndio tutakuwa na Kenya huru na Kenya ya ukweli. Mimi nataka kusema ni asante sana kwa wale wazee ambao wametuongoza tukiongozwa na mzee Wachira. Asante sana, umesimama na baba, kiongozi ambaye amepigania Kenya hii pakubwa, and we know that God will enable him to become the president of this Republic of Kenya. Kule kwetu kulikuwa kugumu. Hata kanisa ilikuwa tuko na makasisi ambao ni wa Azimio na wengine ni wa UDA. Ukiingia kwa kanisa kama hili watu wanakukemea, lakini hatutarudi nyuma mpaka tuweze kuhakikisha kwamba ile Mwenyezi Mungu anataka tuitimike itatimika. Asante sana, God bless you all. Thank you.
Ka jaduong' Nyangaga ne jo Kisumo, ne president marwa gi welo duto mochopo ka kawuono. Amosou ni Nyasaye ber to seche te. Abiro ywago jaduong' mane osiep dalawa kendo osiep wuonwa kendo osiep omera. Higa mokalo ka iko wuonwa, jaduong' omuomo piny obiro yo Suba kocha mondo okonya iko wuonwa.
Wasetudore gi jaduong' e yore mang'eny, weche mag siasa gi, wuodhe miriwo godo oganda, jaduong' wadhi godo Nyeri, jaduong' watimo godo buche mang'eny Nairobi, jaduong' wadhi godo Kasipul kwaiko odak mbaka kotelne gi ker marwa kendo otelne gi jakom mar Kikuyu Council of Elders. Daher ni mondo ago erokamano ne jodongwa, ker mar Luo and the chairman of Kikuyu Council of Elders. In this last election, you worked harder than many young people. Ne wawuotho kodu, an wuoyi matin jalwetu, to naneno gigo manutimo mondo uriw oganda mar Jaluo kendo oganda mar Kikuyu. And I want to tell Chairman Wachira and Mheshimiwa Kioni, I want to assure you, you did not make a mistake to back Raila Amolo Odinga. Because now Wakenya wameanza kujuta. Wakenya wameanza kuona shida. Wakenya wamegundua kwamba wale jamaa wanajua kuiba kura lakini hawajui kuendesha nchi. Waduto te wang'eyo, jodongo nowacho ni kik ine mudho itim ang'o? Kama fwenyo ni jolayo ng'enye to mana Kisumo ka. Kata Homa Bay wa jolayo moko nitie. Gineno mudho matin to giselonyo long. Ni kata jok mane useywago, muiko, mutimo nendgi, mutero buru, moko noduogo nyoro ni pod urwako mana Kisumo ka. Jachien koso ok jachien? Adwa kwayo oganda Luo ni Raila Amolo Odinga still remains our permanent and only source of power. Ka Raila ngima, onge jaduong' mitero chiege kapod ngima. Katieko, waduto wang'eyo ni jakom nodhi e wuoth e pinje maoko. Baba, while you are away, just in one week, Baba, while you are away, they dropped charges of corruption against Gachagua. Just in one week, they declared that my friend Linturi is no longer an alleged rapist, but is now white as snow. Just in one week, Baba, while you are away, Aisha Jumwa stopped being a suspected murderer. Now she's a cabinet secretary in Kenya. Baba, while you are away, bei ya mafuta ikapanda, bei ya unga ikapanda, bei ya gorogoro ikapanda, bei ya maisha ikapanda, Wakenya wakakuwa maskini. Baba, while you are away, the fight against corruption was lost. The DPP has become an agent of the government. The Public Service Commission has become an agent of the government. Baba, while you are away, Wakenya wameumia. Yae jopiny hinyore, jo-Kisumu hinyore. Raila in e taya marwa, kendo in e teko marwa, kendo in e sitima marwa. Miwa direction. Raila kowacho ni left to kanye, to kowacho ni right to kanye. Mad Nyasaye medu.
Aya, uwinjo.
Your contribution directly to the family made the work of the committee very easy. And I do erokamano on behalf of the Central Committee because your contribution ensured that our work was a bit lighter. Professor, your arrival to our team on Thursday made all the difference. We now know why we call it the glue that binds together the county towards a particular direction. Your Excellency Raila Amolo Odinga, in the eyes of Kenyans, you remain our all-time hero. If you need our support, and I know you need it now more than ever before, we commit to stand with you and not to turn back. We are waiting. We are watching your steps, Your Excellency. We are reading your lips, Your Excellency. We will not embrace them until you do. Somewhere I see some parts of the leadership of the great Onagi nation running to embrace the other side before Jakom, ole wako. Somewhere I see a section of the leadership not sure about what to do. Mguu moja hapa, mguu moja kule. We want you to know that we are watching. We want you to know that all of us as leaders must file behind Raila Amolo Odinga.
Kama jamii na kama wanasiasa wa Azimio na ODM, tutoe shukrani kubwa sana kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu mpaka wa leo amesimama imara na ndugu yake Raila Amolo Odinga. Na nimeona ndugu yangu Kioni yuko hapa. Hiyo ni dalili kwamba Rais Uhuru hajastaafu. Tunataka arudi ndio tuanze kazi. Tuanze kazi. Raila Amolo Odinga, nataka kukumbusha wewe, tulikupeleka Uhuru Park. Uhuru Park, halaiki ya watu wa Kenya, tukakuapisha kama the people's president. Tulimwapisha ama tukumwapisha? Hiyo haijatolewa, that oath has not been taken away. Pok watieko, pok wagolo oath manomi Raila Amolo Odinga as the people's president. Omiyo an ang'eyo, and me, when I go to sleep, in my mind and in my body, my president is Raila Amolo Odinga. And under the constitution, I have the freedom to elect who is my president. Ruto rais ndiye alisema akiingia hivi unga inaenda chini. Sasa anasema jamani, nipatie mwaka moja. Wewe ukiwa na njaa huwezi kupata gorogoro, utakubali kungojea kwa mwaka mmoja umpatie Ruto nafasi ya kurudisha unga chini? Alafu wa hustlers, unajua mimi nakumbuka mambo ya laptop. Hustlers walisema ya kwamba wakiingia hivi itakuwa pesa mfukoni, Hustler Fund. Sasa wanasema hiyo Hustler Fund lazima iwe ni ina interest in a loan. Baba alikuwa anasema akiingia 6,000. Baba alisema 6,000. For me, I am ready to sacrifice and join other Kenyans to make sure that the presidency of Raila Amolo Odinga is not a matter of 5 years or is not a matter of 10 years. That is a presidency that can come now if we stand firm and say that in God's name all is possible. In God's name all is possible. Ang'e wan Ganyang, Gochilo, Gowanga, we have a responsibility kaka governors. We want to assure you kaka governors kwa bedo piny kik wawe kik wa let Baba down. We must use pesa mobiro e county properly, ji one a difference, to mak mana ni sama wakelo difference mondo jopiny one. We have to make sure that this journey we will walk together until we reach that promised land, which for me, you should never give up. Loch ka Nyasaye oseketo ni biro, kaka ma Mandela ne ji owacho nodhi tho e jela, nobiro koso kobiro? Molos South Africa obedo gimoro. Koro Raila Amolo Odinga, our president, an mood mayudo Kisumu kae, aneno ni kara piny ochiek, piny ochiek, piny ochiek, piny ochiek. Od minu kata chwer en od minu.
Joluo maringo kata jo ODM kata jo Azimio magineno ni kama gidhiye cha ni ginyalo yudo gimoro. I can tell you, because we know Ruto's worth. I can tell you, we know his worth. That change that is going to give you is not money that is worked hard for, either in the past or in the future. That money is cursed. That money is cursed. Even the church that receives that money, that church one day will burn down in the name of Jesus Christ.
I want to say in no uncertain terms that when people like Jim went to Naivasha for the Constitution of 2010, the ODM's terms of reference was that we should have parliamentary democracy. And I remember when Alego, when they came back in your boardroom, when you were prime minister, and the report was brought to us that they had come back with this presidential system. You could hear a pin drop in that room that day. I think Raila himself was very shocked. But then we said, since the thing has been concluded, let us travel with it. After all, the Magna Carta passed in Britain in 2015 did not achieve all it wanted until several amendments were done later. The first one in 2016, the second in 2017, and more and more until finally democracy was spread to the commons. The kind of democracy or representation that the Magna Carta gave was just to the lords, the upper class. So our history is like that. And I believe one of the reasons why we're sticking to Raila Amolo Odinga, because we know that is the person with a mission to bring parliamentary democracy to this country. Mwishowe, ama sivyo? Koso kuwinja, wachi kidoluo. Uwinja? Uwinja? Bwana Yesu asifiwe. Demokrasia halisi ma Kenya nyalo yudo maonge gik moko ni kia ni gik moko kwal ni kia election koro ok nyal kia en a parliamentary democracy where parties compete and the party or parties with the majority form government. That is easier than trying to struggle for this thing, which even when you win, your votes are given to somebody else. We won. In parliamentary democracy, that will not happen. But that is something, Jim, that we are going to talk about, we shall write about, we shall put our position as we travel under the leadership of Raila Amolo Odinga for the democracy we have been struggling for for so long. Bwana Yesu asifiwe. It is now my pleasure, ladies and gentlemen, if you allow me, to stand up all of us and welcome the President of the Republic.
Huyu mzee Nyagaka, vile mnavyojua, alikuwa mzee shupavu, na yeye mwenyewe alikuwa ni kama vinara vita wa Wajaluo ambao walikuwa wanaungana pamoja, walikuwa wanafanya kazi kuunganisha kabila ya Wajaluo na kabila zingine, hasa kabila ya Wakikuyu. Mimi najua kazi muhimu ambayo nyinyi mmefanya, na nataka kusema hapa mbele ya umma hii ya kwamba watu wa Kikuyu walisimama imara. Kumekuwa na propaganda na porojo ambayo imekuwa inaenezwa na adui ya kwamba Wakikuyu hawakutimiza. Ukweli itatoka, ukweli itatoka, ukweli ikitoka wale watajuta. Na Wakikuyu walipiga kura kwetu vilivyo. Nasema yale ambayo najua, na najua kazi ile ambayo ilifanyika kule Kikuyuni. Ukweli ikitoka, watu wengine wataona haya. Walisimama imara na sisi. Na mimi nataka kusema ya kwamba tukitaka kuunganisha Wakenya mpaka Wajaluo na Wakikuyu waungane wawe kama kitu kimoja, na tuungane na wajirani wetu Waluhya, Wakisii, Wakuria, Wakamba, Wamijikenda, Wasomalia, Wakalenjin, wote ni sisi tutaweza kuunganisha Kenya iwe kama taifa moja. Mimi na hakika Kenya itaendelea mbele ikiwa kama tutaunganisha makabila yote ya Kenya wawe kama kitu kimoja. Siasa ya kugawanya ni utawale Ni siasa ya ukoloni ya wazungu mpaka tuzike kwenye kaburi la kusahau. Mimi na hakika tutaweza kufanya haya. Mimi vile niko hapa nilisema wakati yangu ya kuongea haijafika, lakini itafika. Na mimi nimesema sitarudi nyuma. Kama watu wetu wameungana pamoja, mimi nitasimama imara. Na sisi hatuwezi kutishwa atuungane na serikali. Ungane na serikali, serikali gani? Katiba ya Kenya imesema serikali ya Kenya iko na viungo viwili, moja ya kitaifa, kwa kimombo ni national, zingine ni za ugatuzi, county governments. Two levels of government, national government and county governments. And these two levels complement each other. So if you are leading a county government, you are in government. You are in government. The county government of Kisumu is led by Professor Peter Anyang' Nyong'o. What other government do you want to get into? And this county government gets allocation of resources directly from the national government, not because they love you, but because they have to give it to you. And the people of Kisumu, the people of Siaya, of Kisii, of Nyamira, of Turkana, all pay taxes. So the national government has a responsibility to carry out certain development projects in all these areas. Otherwise, we tell you people to stop paying taxes. Therefore, you don't have to go and beg the national government for you to get any development. It is a right of the people in all these areas. Mtu asije kumwambia wewe ya kwamba wewe ukitaka maendeleo ingia kwa serikali. Hapana, serikali gani? Wewe serikali gani? Serikali ni nini? Ama sivyo? Ama sivyo? Hapa Kisumu mnalipa ushuru kila siku. Ukinunua chumvi, mtoa ushuru. Sukari, mtoa ushuru. Mafuta taa, mtoa ushuru. Sigara, ushuru kubwa. One for the road, kubwa sana. Hiyo ni pesa wanaokota kwenu kila siku, upende usipende. Kwa hivyo usiambiwe ya kwamba oh, kama hujaungana na serikali ya Kenya kwisha, ati wewe utafanya maendeleo. Hapana. Development is a right of the people of Kenya. Sasa sisi tunatoa ahadi, na wao wametoa ahadi vile vile. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Wengine wamesema nikiweka Biblia chini namna hii, bei ya unga itarudi chini. Baada ya siku 30 bei ya mafuta itarudi chini. Irudi chini. Sasa wanaanza kusema tunataka mwaka moja ndio bei ya unga irudi chini. Hivyo wasahau. Hao ni kama ngiri. Sahau kama ngiri. Lakini sisi tunasema sisi tunajua yale ambayo yalifanyika, na sio wakati itafika tutaongea. Mimi naambia nyinyi, ngojeni tu, ngojeni tu. Tutajifanya kama wajinga, wao wanajua, lakini wakati inakuja ukweli ukidhihiri, na ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Natoa shukrani sana kwa ndugu yangu Bwana Kioni hapa. Hao walilipa, hawakuanguka kwa kura, kura yao iliibiwa. Hii ukweli vile vile itatoka, itatoka. Kwa hivyo jothurwa, an kawuono kada wacho weche mang'eny ahinya.